E bwana, karibu sana tuzungumze soka, na leo niko na mkali hapa kutoka Young Africans anaitwa Nassoro. Tunazungumza trending story na hivi sasa tumeanza kuona wachambuzi mbalimbali, pages mbalimbali zikiandika kuhusu tetesi za usajili. Tunafahamu mechi chache zimebaki ambapo ligi kuu soka Tanzania bara itatamatika na dirisha kubwa la usajili litafunguliwa. Basi hivyo tunazungumzia tetesi za usajili ambazo zinaihusu timu yake kwa upande wa kocha na kwa upande wa wachezaji ambao watasajiliwa kuelekea msimu wa mwaka 2026-27. Umesikia kile ambacho watu mbalimbali wakizungumza, sasa sisi tunaenda kuzungumza na Nassoro hapa. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana unapofika Dodoma. Tunafahamu hivi sasa Dodoma inafikika kiurahisi sana kwa njia ya anga, kwa njia ya barabara, lakini pia kwa njia ya reli SGR. Masaa machache sana mbele ya muda unafika pale Dodoma. Sasa ukifika Dodoma, sehemu ambapo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, huduma nzuri ya chakula, huduma nzuri ya kupata vinywaji, restaurant yao nzuri kabisa na pia baa ya kisasa, basi ni pale Brand Hotel panaitwa Kisasa, mtaa nyumba 300. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku hii ya leo. Eh bana Nassoro, mambo vipi kaka?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Naona uko kwenye uzi wako wa FC Barca.
FC Barca mabingwa wao wa Spain. Ujue mimi napendaga sana na Mwenyezi Mungu kajalia timu ambazo nazishangilia mimi zinachukua ubingwa sana.
Vipi kuhusu Liverpool?
Liverpool mwaka huu tumeanguka. Tokea ondoke Klopp bado hatujakaa sawa.
Sasa Nassoro bwana, tuzungumzie Young Africans hivi sasa tunaona kuna wachambuzi wameanza kutoa tetesi za usajili kuelekea msimu unaofuata, japokuwa ligi kuu Tanzania bara bado haijatamatika. Kiukubwa zaidi bwana Nassoro, tunaona akitajwa aliyekuwa kocha wa Simba Sports Club Fadlu Davids ambaye ameongoza Simba na kuipa mafanikio mpaka kucheza hatua ya fainali msimu uliokwisha, akitajwa kwamba kurejea Tanzania na kituo kinachofuata ni kwa wananchi mitaa ya Twiga na Jangwani. Kwako ukisikia tetesi kama hii unaipokeaje?
Kwanza hata mimi nimesikia kwenye mitandao, nilivyoiona nimestuka sana kusikia hii taarifa kama Fadlu anataka kuja Yanga, lakini ukweli bado hujafanyaje?
Haijafahamika.
Haujafahamika.
Tetesi.
Tetesi tu. Na Tanzania hapa tetesi ndo muda wake. Unaweza ukasikia tetesi na mtu asifanyaje? Asije. Ila kwa Fadlu kama viongozi wataamua kumleta haya.
Mbona Nassoro kama hujaridhia?
Mimi sio kama sijaridhia, ujue mimi nakuaga mkweli kabisa. Uaga mimi ujue sipindi pindi.
Pindishi kona Nassoro.
Mimi sipendi kwa mimi kwa Fadlu, sio Fadlu. Hata wachezaji wakitoka Simba kuja Yanga, mimi siwadhamini 100%. Kweli mimi nazungumza hata wachezaji hata awe bora vipi, mimi simuamini 100% tena haswa kwenye dabi.
Hata awe bora vipi? Mbona Mohamed Hussein anakiwasha vizuri?
Sijamtaja Mohamed Hussein. Nimesema mimi kama Nassoro Yanga mimi ujue.
Wewe binafsi.
Mimi fikira zangu mimi ujue na mtu mwingine tofauti na mwingine tofauti. Ila mimi siaminiki mchezaji anaotoka Simba au kocha. Akija Yanga kwenye dabi sisi akacheza kabisa damu yake ivujike. Mimi na wasiwasi naye. Mimi lakini nina wasiwasi naye.
Lakini wewe Nassoro ni moja kati ya watu ambao zinapokuja tetesi, mfano Elie Mpanzu ndio alikuwa mtu wa kwanza yeye kufurahia na ukawa unawatisha Simba kwamba huyu msimu unaofuata anatua Jangwani. Sasa kwa nini unasema wewe binafsi huwa uamini, lakini tetesi zikitokea unawatingisha Simba?
Kuwatingisha lazima watingishike. Sawa, kuwatingisha lazima watingishike. Ila Babu Ali, hizi timu zina vinasaba. Susha nielewa Babu Ali. Hizi timu vina vinasaba. Mchezaji akianza kucheza huku, akiama kubadilika inakuwaga ngumu sana.
Kweli?
Kweli Babu Ali. Kwa timu ndogo ndogo hizi zingine mtacheza atatimba vizuri kabisa.
Ila dabi
Mimi ndo na mashaka kwenye dabi. Hata kwa usiku apigui simu.
mbona Kibabage yule pale anakaza mpaka mnamuita mzee wa kujitutumua. Na ametoka Yanga yule akaenda Singida akaenda Simba.
Kacheza mechi ngapi na Yanga?
Msimu huu amecheza mechi mbili tatu kitu kama hiko.
Tusubiri zinazoendelea.
Sasa subiri zinazoendelea vipi wakati msimu unaenda kuisha?
Babu Ali, mimi kama mimi, ujue mimi simsemei mtu. Mimi hata kama akishika mpira mtu aliyotoka Simba kuja Yanga, hata kama akishika mpira tu kipindi cha dabi kile, mimi roho yangu inakuwa inauma mpaka ukiokolewa naona afadhali.
Unahisi atatoa pasi?
Na mashaka sana.
Atatoa boko?
Na mashaka sana na watu hawa.
Inabidi hiyo imani yako Nassoro ifute. Ni football, watu wanalipwa.
Mpira ni biashara, mimi najua.
Ndio.
Ila Tanzania kuna mahaba sana. Na mpira biashara, hata kwenye kuuza naye biashara. Sio ushaelewa Babu Ali? Mpira biashara kwa wachezaji. Hata mchezaji akiuza sikashafanya biashara. Au hajafanya?
Biashara.
Yeah. Mimi tu siwaamini. Unajua nasema kweli kama nani?
Kwa hiyo ukipata nafasi mfano sasa kushauri viongozi wenu wa Yanga Afrika, ikatokea ni kweli wanamhitaji Fadlu Davids, wewe ukapata nafasi ya kushauri, utawashauri kwamba tungetafuta kocha mwingine au tuachane naye?
Kama kushauri, mimi nasema tushauri kocha ambaye hajawahi kuja kufundisha Tanzania. Kama kushauri, tutafute kocha la maana kabisa afu hajawahi hata kufika Tanzania. Ujue
Hata kama alishawahi kupita Yanga asirudi tena.
sasa anarudi kuja kufuata nini? Kapita kaacha nini? Anarudi anakuja kufuata nini? Si ushaelewa? Tutafute kocha mwenye viwango vya juu, kocha mwenye quality ndo aje Yanga Afrika. Lakini hata huyo Fadlu Simba kaondoka sababu gani? Sale yale tusile ndo na kumchukua sababu gani? Ila hizi ni tetesi, hatuwezi kuongea. Tusubiri tuone. Ila mimi najua uongozi wa Yanga hawezi kumchukua Fadlu.
Ah bwana, ukimchukua hapa mic hii itakuja kukuhoji
Wakimchukua nitafanyaje sasa? Nitashangilia. Nitafanyaje? Timu naipenda.
na utasifia bonge la kocha.
Kama kusifia sio mimi nitashukuru tukaja basi.
Lazima usifie Nassoro.
Fadlu.
Kinachofanya klabu ndio una support.
Fadlu.
Mtu na nusu ule.
Mimi simwamini.
Simba unaamini kwamba ilirejesha ubora na kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa msimu uliopita kwa sababu yake?
Kwa wao Simba, sisi malengo yetu sio shirikisho.
Kwa wao sasa wewe unaona walifanikiwa?
Kwa wao Simba walifanikiwa. Malengo ya Yanga shirikisho hakuna, malengo ya Yanga klabu bingwa. Sio nataka tuone nusu finali au finali. Huku shirikisho tushafika finali. Si ushaelewa? Na shirikisho huku kombe dogo kabisa, kwa unamsikia leo National alitaki.
Hataki kucheza.
Haujamsikia National? Yeye yupo tayari akose kucheza kuliko kucheza shirikisho.
Huko ndio kwake sasa hivi.
Si ushaelewa? Hachezi msimu huu, hutomuona National. National kaandika hadi barua hataki kucheza kombe la shirikisho.
Unaona wewe Yanga ikitokea umepata nafasi ya tatu utaenda kucheza shirikisho kama sio malengo yako?
Nafasi ya tatu haipatikani kwa tripu hii. Kwa tripu hii nafasi ya tatu tushagombana nayo hamna. Si ushaelewa? Ila kwa kocha Fadlu.
Mimi ninachozungumzia ni kwamba kama aliweza kuifikisha Simba kwenye mafanikio kama yale ambayo Simba pengine watu walikuwa waioni bora.
Si Simba, Babu Ali, Babu Ali.
Sasa Yanga ina wachezaji bora.
Hiyo Simba sio Yanga. Si ushaelewa? Hiyo Simba sio Yanga, Yanga Yanga, Simba Simba. Simba huwezi kuifananisha na Yanga. Na Yanga huwezi kuifananisha na Simba. Si ushaelewa? Hata bajeti zao zipo tofauti, hata uwekezaji wao upo tofauti. Simba wanawekeza, timu inawekezwa kwa bilioni 20 ambayo ndio usajili wa Yanga. Bilioni 20 ndio usajili wa Yanga, tena mdogo usajili wa Yanga uliopita. Sawa, huu tulivyokaa kwenye mkutano mkuu tuliambiwa bilioni 25, maana hata uone uwekezaji wa Simba tumepita.
Kubwa hiyo.
Si ushaelewa? Kwa hiyo sisi tusifananishe na Simba. Fadlu alifundisha Simba, Simba wakamuona bora. Sisi hatuhitaji kocha kama Fadlu. Hawa wachambuzi tu wa viongozi wa Yanga hawezi kumleta Fadlu bwana.
Ila angekuwa hajapita Simba fresh.
Ana CV gani zidi ya Simba kufika finali? Ana CV gani nyingine?
Kwani kuna hao wengine Nassoro mlokuwa nao walikuwa na CV gani Nassoro?
Nasri Nabi alishawahi kucheza robo finali kabla hajaja Yanga. Si ushaelewa? Akaja Yanga akafika finali.
Sawa, unamzungumzia Mr. Gamondi. Mr. Gamondi alicheza robo finali. Alipita hadi Mamelodi Sundowns.
Lakini pia alianzia pale kama kocha msaidizi kule Raja.
Kocha msaidizi, mimi nazungumza kocha mkuu.
Raja akapita.
Sasa kocha msaidizi, mimi nazungumzia kocha mkuu. Gamondi alikuwa kocha mkuu. Anakuja Yanga anatupeleka robo finali.
Sawa. Romain Folz alifika kwenu, alikuwa na mafanikio gani Romain Folz?
Nani? Folz huko alikotoka ndo maana kaondoka mapema. Maana Folz kwani kakaa Yanga? Hiyo miezi Krismasi ya jala.
Kapiga mechi 6.
Mechi sita kaondoka. Sababu alikuja kiwango chake kidogo.
Hajafungwa yule.
Umeelewa? Lakini kiwango kidogo hajastahili kucheza kufundisha Yanga ule.
Haya, Pedro Gonçalves
Pedro kocha mkubwa. Pedro kocha mkubwa. Pedro kafundisha mpaka timu ya taifa ya Angola robo finali wamecheza.
CV yake kubwa.
Si ushaelewa? Na Pedro alivyokuja Yanga alianza vizuri. Ila sijui kumwishoni kilimkuta kitu gani yule mwalimu. Unajua mpaka leo kila nikikaa kichwani namuota. Mbona alivyoanza alianza vizuri? Baadaye ukapotelea wapi? Ila ndio hivyo kashaondoka, tumwache.
Haya, kwa ambaye amekaimu Moalin.
Huyu amekaimu bado hajawa kocha mkuu, kaimu kocha mkuu. Na huyu kaimu sisi tuna CV naye. Ameshakuwepo Yanga Afrika. Si ushaelewa? Kwa hiyo maana yake tushamjua na yeye anatujua. Na ndio maana tumemrudisha. Kwa hiyo sisi na huyu tunajuana.
Sawa, mfano leo hii arudi Nasreddine Nabi kwako, itakuwa sawa?
Mimi sasa hivi akirudi Nabi naona nitaona sio sawa kwa mimi, lakini kwa sababu Nabi ya mashabiki wa Yanga wanachokitaka sasa hivi Nabi ana.
Kipi mnakitaka wana Yanga?
Mashabiki wa Yanga wanataka goli nyingi. Na Nabi tokea ipo Yanga alikuwa hawafungi watu nyingi. Anapiga moja au mbili kaeka nani? Kaeka parking. Sisi mtu anakuja kutufundisha goli nyingi, Miguel Gamondi. Ndo kaja anafunguka, wewe njoo na mimi nije. Susha katoka Gamondi kaja kwa tunaendelea vile vile. Gusa achia tuende kwao. Susha leo Amovic. Avondoka akaja nani yule alienda Al Masry.
Miloud.
Miloud. Na yeye anagusa tunakuja. Susha leo. Kwa hiyo maana akija kwa sababu ukija labda mimi naona labda kidogo kama ndo wameangalia makocha wenyewe wapo vizuri, hata huyu nani alivyoondoka huyu Miloud arudi.
Miloud Hamdi.
Miloud kocha. Gamondi bwana timu ya taifa, afu Gamondi alishakuwa Mtanzania, Gamondi kashakuwa Mtanzania. Na ndio maana mimi namkataa Fadlu. Sio sherehe, ndio maana mimi namkataa Fadlu. Yaani ukishaishi sana Tanzania, wewe unakuwa mzawa tena. Sio sherehe, hata Gamondi anaondoka Yanga alishakuwa mzawa. Sasa leo ukimrudisha si ndio yale tena. Anajua mipango yote ya Dar es Salaam. Utanidanganya nini?
Yule ndo kawatengenezea CV ya kumpiga mtu goli nyingi yule.
Sawa.
Mpaka leo mnaichapisha kwenye matisheti yenu.
Sawa, mimi sikatai. Lakini ameshakuwa Mtanzania na ukiwa Mtanzania shida tayari. Si ushaelewa mpaka hapo?
Ameishi sana tu, sio Mtanzania.
Haya. Sijakwambia kabadili uraia. Kwa mazingira yanayoishi na mawazo yake na sisi tunafanana. Si ushaelewa? Kwa hiyo tunafanana, tunatafute mawazo hayafanani na sisi. Si ushaelewa? Kwa sababu kama tutamchukua Gamondi, hatujue kwenye simu message utaziona za mama ntilie.
Sawa sawa. Kwa Nasoro umechomoa beti kabisa kwa Fadlu.
Fadlu da. Akija Yanga mimi ndo nitashangilia kwa vile timu yangu, lakini kwa rohoni nitakuwa naumia.
Kaja akamkanda mtu goli nyingi hapa.
Fadlu hata ankande mtu goli 6. Lakini mimi nitakuwa na wasiwasi kwenye dabi, kashaka sana kule na namba zao anazo kule.
Umemsikia Nasoro kile ambacho anazungumza kuhusu tetesi za usajili ambazo zinaihusisha klabu yake Young Africans, na amezungumza mambo mengi sana. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea pages zetu za mitandao ya kijamii. Tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok, jina letu ni JR Mtita TV. Ebana, Brand Hotel hivi sasa unapozungumzia Dodoma, basi zungumzia Brand Hotel, sehemu ambapo unaweza kupata huduma nzuri ya malazi, tunaita accommodation, chakula kizuri, vyakula vya aina vyote, vile vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika, international na African food vinapatikana pale Brand Hotel kwenye restaurant yao. Endapo ukifika pale, basi wewe fanya booking mapema ili uweze kupatiwa huduma bora. Lakini Brand Hotel pia kwa wale ambao wanapenda vinywaji vizuri, soft drink, hard drink, Cocktail zile mocktail zote zinapatikana pale, zinatengenezwa. Na kama unahitaji kumbi ya kisasa, upo pale Dodoma kwa ajili ya mikutano, kwa ajili ya vikao, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana. Mazingira yao ni mazuri na tulivu, pia affordable kwa kila mteja. Brand Hotel wana swimming pool kubwa kama unavyoona hapo kwenye picha, ambayo itakuwezesha wewe ukaenjoy vizuri mandhari ya Dodoma, lakini ukaogelea ukaenjoy vizuri na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Una party yako, basi Brand Hotel ndio sehemu sahihi kabisa. Tembelea Instagram page yao kupitia @brandi_hotel, fahari ya Dodoma.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.